Ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa changamoto nitaanza upande wa viuatilifu. Kwa upande wa viuatilifu, wakulima wengi tuna changamoto kwa sababu hatuna uelewa mzuri sana wa jinsi ya kutumia madawa katika mashamba yetu. Na ndio maana muda mwingine tunahitaji sana wataalamu wa kilimo kama au maafisa ugani kuja kutuelekeza mashambani namna ya kutumia, kwa sababu muda mwingine tunatumia tunazidisha au tunapunguza, ambapo moja kwa moja vinaenda kuathiri miili ya binadamu. Utakuta sasa hivi kuna magonjwa mengi sana, lakini ukiangalia kiundani yamechangiwa na matumizi mabovu au matumizi mabaya ya viuatilifu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo iko kwenye upande wa viuatilifu kwa sisi wakulima. Sisi tunafanya tu kwa ile zana ya mazoea, lakini hatufanyi kwa kufuata ile uhalisia wa vipimo ambavyo vinahitajika, vipimo sahihi ambavyo vinahitajika kwenye mimea au kwenye yale mazao ambayo tunazalisha. Hiyo ni changamoto mojawapo pia kwenye upande wa viuatilifu. Lakini tukija upande wa masoko, changamoto kubwa kwenye upande wa masoko pia tunalima kama ilivyokuwa kwenye upande wa viuatilifu. Wakulima wengi pia tunalima bila kufuata, kwa sababu nimesema kilimo ni taaluma. Tunalima bila kufuata na kuzingatia misingi ya ile ya kitaaluma au ile ambayo inatakiwa. Kwa lazima tujue kwanza soko lina uhitaji gani ndipo tulime, lakini sisi tunaanza kwanza kulima alafu then tunakuja kutafuta soko. Na ndio mfumo wetu wa wakulima wengi ambao tunalima hapa Tanzania. Kwa hiyo inasababisha sasa mtu analima alafu ajui wapi anaenda kuuzia. Mwisho wa siku kila mtu analima zao hilo hilo, alafu unapoenda sokoni wengi mnakutana kwa wakati huo. Alafu kila mtu akiishiwa basi ameishiwa. Kwa hiyo upande wa soko tunapambana kwa hivyo. Lakini mimi niliamua kujitofautisha kidogo kwenye hiyo changamoto. Kwenye hiyo changamoto na mimi nikatafuta fursa ya kuweza kulima pamoja na kutafuta soko mwenyewe ili nijue wakati gani sahihi wa kulima na wakati gani sahihi wa kuvuna, ili nisipishane na soko. Niende sawia na sambamba pamoja na mavuno yetu shambani, ninapovuna tu nipeleke kwa mteja moja kwa moja ili kusiwe na changamoto ya soko. Kwa sababu muda mwingine unaweza ukazalisha vizuri, mazao yako yakastawi vizuri, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye upande wa soko. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatupata sisi wakulima, hususan wakulima wadogo. Lakini tukija swala la mtaji, mtaji imekuwa ni kama changamoto mama ambao labda kila kijana au kila mtu ambaye anatamani kufanya kilimo anakutana nayo, kwa sababu tunajua kilimo ni uwekezaji ambao ni kitu ambacho ni uwekezaji ambao unahitaji kidogo mtaji mkubwa. Lakini licha tu ya uwekezaji ambao unahitaji mtaji mkubwa, unahitaji uzoefu, experience ambao inapata kwa kile kidogo ambacho mtu anakifanya. Lakini kwa experience hiyo hiyo, watu wengi tunatamani kufanya kilimo. Kama kilimo ni taaluma, kilimo ni sayansi, lazima kuwe na uwekezaji. Kuna uwekezaji wa maarifa, uwekezaji wa masoko, uwekezaji wa kila kitu. Kwa hiyo vijana wengi pia tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu kidogo kufanya kilimo ambacho kinaendana na hali halisi ya soko lazima uwe na mtaji mkubwa kidogo. Kwa hiyo hiyo pia inawakatisha tamaa, sababu kwanza anakuwa na matarajio makubwa sana kuliko uhalisia. Kwa hiyo mwisho wa siku anajua kwamba mtaji ni kila kitu, lakini kuna experience ndipo upate mtaji mkubwa. Lakini pia kwenye kupata huo mtaji inakuwa ni changamoto. Labda upambane mwenyewe, upambane wazazi wako, au labda sehemu yote ambayo utapata, utafanya, utafanikiwa. Lakini mtaji imekuwa ni changamoto kubwa. Na pia taasisi zetu za kifedha haziamini sana kuhusu kilimo, kwa sababu kwa Tanzania ni kama kitu tunafanya kama betting, ni kitu ambacho unafanya kwa kubahatisha, hatuna uhakika nacho. Kwa upande wa masoko, kwa ninavyofahamu, kwa mimi kwa haraka haraka najua kuna aina tatu, lakini ziko nyingi za masoko, lakini nitachagua kuongelea aina tatu za masoko ya mboga mboga na matunda, hususan ambao tunadili nayo sisi wakulima, hususan sisi wadogo na labda na wakati. Kuna soko la kwanza hilo ambao tunaita local market, ambao ni soko la kawaida au soko la jumuiya, ambapo mkulima yoyote yule ambaye anaweza, mkulima yoyote anaweza kupeleka mazao. Kwa wakulima wadogo, wakulima wakubwa, wakulima wa kati, anaweza akapeleka mazao yake. Let's say mfano mzuri tunaweza tukasema Mabibo au labda Ilala. Hayo ndo masoko ambayo tunaweza tukaita ni local market, ambapo unaweza kapeleka mtu yeyote akalima tu bila kutafuta soko, lakini anajua soko atalikuta. Haijalishi kwamba soko hilo litakuwaje kwake, litakuwa nzuri, litakuwa baya, lakini anajua atapeleka hapo. Na soko la pili tunalolijua linaitwa corporate market. Hili ni soko ambalo ni la uhakika zaidi, kwa sababu ni soko ambalo unajua ni nani unampelekea. Na corporate market wao wana deal sana na ubora, quality ya bidhaa yako, ubora wa bidhaa yako, muda. Wanahitaji, hawahitaji content, wao wanahitaji quality, lakini utofauti wake na ile soko la kawaida, wao ubora si kitu sana kwao, lakini wanachohitaji wao ni bidhaa. Sasa ndo utofauti ulipo kati ya local market na corporate. Alafu tunakuja na soko la tatu ambalo mimi nalifahamu ni wateja wa viwandani. Wale ni wateja wakubwa ambao wao wanachukua mzigo mkubwa lakini kwa bei ya chini. Kwa hiyo kama kuna mkulima mkubwa ambaye anaweza kulima kwa ukubwa, soko la viwandani ni soko zuri kwa sababu anazalisha kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kuzalisha kwa wingi zaidi kwake inakuwa ni advantage. Hata kama akauza kwa bei ndogo, lakini still atapata faida kuliko mkulima mdogo. Kwa upande wangu nimedili zaidi na soko la corporate market. Corporate market, kwa nini corporate market? Nilichagua kudili na corporate market baada ya kuingia kwenye kilimo na kujifunza. Nitaka nipate utofauti na nitaka nifanye kitu cha tofauti kidogo. Kwa hiyo nikachagua ni nini nataka. Kwa hiyo katika kuangalia aina hizo zote za masoko nikachagua aina ya corporate market. Kwa nini nilichagua corporate market? Kwa sababu ni kwanza nilikuwa nataka niwe branded, nitengeneze custom base, yani nitengeneze mnyororo ule wa soko kuanzia shambani mpaka kwa mlaji. Nilikuwa nataka ni cut off ile nanilia madalali. Tunaweza tukasema nikate madalali, yani kwenye madalali, kwa sababu kwenye madalali ndiko ambapo wakulima wadogo tunaumizwa sana, au ndo tunapopoteza faida zetu. Tunaweza tukafanya vizuri sana shambani, lakini tunapokuja kwenye upande wa sokoni tunaangushwa kwa sababu ya madalali. Kwa hiyo niliona changamoto kwenye madalali, ndipo nikaamua ni invest nguvu zangu, nitumie nguvu zangu kubwa kwenye kutafuta soko. Kwa hiyo ni achane na madalali kabisa, ndio maana nikachagua corporate market. Na tumesema corporate market inahitaji bidhaa nzuri alafu kwa wakati, lakini wao hawajali wingi, wanajali ubora. Kwa hiyo nikaamua nichague corporate market kwa sababu niliona kwamba kwanza ukiwa branded, obvious chochote kile ambacho utakizalisha kwanza utajua unampelekea nani, mlaji wako ni nani na kitatoka kwa wakati gani. Kwa hiyo unajua. Kwa hata ukilima chochote shambani kwako hakiwezi kukosa soko. Kwa hiyo unapunguza ile riski ya hasara ambayo ungeipata, kwa sababu kilimo kama unapata hasara maana unapata hasara total, na kama unapata faida unapata faida kweli. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kwenye kilimo tunajifunza kutokana na makosa au tunajifunza kutokana na experience. Kwa hiyo experience ya masoko, ya kufeli kwenye masoko ndio ilinipa hiyo fursa, tunaweza tukasema fursa ya kugundua kwamba corporate market ni market nzuri, kwa sababu kwanza ni ya uhakika, alafu pia inakupa wigo mpana wa watu kukujua una nini kwa wakati gani. Kwa hiyo unaweza kuwafuata wateja au wateja wakakufuata, lakini kikubwa zaidi uhakika wa soko, na unakuwa umepunguza ule mnyororo wa madalali kwenye bidhaa zako unazozalisha, obviously unapata faida. Na corporate market inahitaji kidogo umakini zaidi, kwa sababu unaenda dili na mteja moja kwa moja na anakufahamu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba kwenye upande wa bidhaa unazalisha bidhaa nzuri, na pia kwenye upande wa customer service unakuwa vizuri kwenye customer service, kupeleka kwa wakati, kuwa na lugha nzuri. Ni kwa sababu kilimo ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo lazima ujifunze hivi vyote ili kuweza kumaster hilo soko. Na jinsi gani sasa tunapata wateja kupitia hiyo corporate market ni kutokana na mitandao ya kijamii. Kuna njia nyingine pia unaweza ku approach ukaenda kwenye supermarkets, na sikusema mara kwanza hizo corporate market ni nini. Ni kama hotels, supermarkets, na kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kachukua hiyo kwa wao hawajali bei ni bei gani, lakini wanachojali ni ubora. Kwa hiyo hao ndo watu ambao nadili nao zaidi, ndo ambao tunasema sasa hao ni corporate markets. Kwa hiyo tunachokifanya, tuna approach watu moja kwa moja, tuna approach labda some hotels za kuweza kudeliver products zetu, kwa sababu tuna hakika kwamba products zetu zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo unakuwa na uhakika, unakuwa na unajiamini pia kwenda ku approach hizo hotels au labda supermarkets au labda mtu binafsi anahitaji au labda ni shule au ni taasisi, ni kampuni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwafikia. Kwa na njia nyingine ambayo tunatumia ni njia ya kimitandao, tunaposti bidhaa zetu na watu wanapenda, basi wanatutafuta. Na njia nyingine tunasafiri, naweza nikasafiri kwenda Zanzibar kutafuta masoko, nasafiri kwenda wapi kutafuta masoko. Hiyo njia nyingine pia ya Tafuta masoko kwa upande wa corporate market, kwa sababu kinachohitajika zaidi pale ni ubora wa bidhaa yako na huduma nzuri kwa mteja wako. Mteja mwenyewe apate kuridhika na bidhaa yako na huduma yako na consistency. Hicho ni kitu kikubwa ambacho nilikisahau. Mteja wa corporate anahitaji zaidi consistency. Ndio maana nikasema mwanzo tunafanya vilimo vyote vya aina mbili, kwenye open field na kwenye irrigation, zile greenhouses. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kuwa na mazao muda wote throughout the year, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Faida kubwa ambayo tunaipata kwenye corporate kwanza ni branded. Tunakuwa trusted. Tunakuwa brand yako inakuwa trusted kwa sababu unafanya biashara na watu ambao wanaaminika, unafanya biashara na watu labda ni wakubwa, unafanya biashara na watu ambao wako serious. Kwa hiyo na wewe wanakuterminate as a serious person na biashara yako, na biashara yako inafahamika zaidi, alafu pia unaweka uwigo mpana zaidi wa kupata wateja, unapunguza risk za kupata hasara shambani kwako, kwa sababu tunajua kwamba ukizalisha moja kwa moja unajua unampelekea nani. Lakini kwa upande wa changamoto ambazo tunazipata kwenye corporate markets, lazima uwe consistent. Ukikosea kosa moja linaweza likakupotezea mteja. Kwa hiyo lazima uchangamke, uwe na customer care nzuri, alafu pia uwe na consistency, alafu pia uwe bidhaa yako iwe bora. Yaani iwe bora muda wote, haijalishi. Lazima uwe na bidhaa bora. La pia muhakikishia mteja wako kwamba anaweza akapata bidhaa muda wote ambao anakuwa na uhitaji. Kwa hiyo hizo inakuwa ni changamoto. Tunasema ni changamoto kwa sababu kwa wakulima wadogo kidogo inakuwa ni changamoto, hatuna hiyo mitaji ya kuweza kucover, lakini tunajitahidi kwa sababu tuko na uzoefu, tunajitahidi at least tuweze kupata bidhaa nzuri na kutoa huduma bora throughout the year.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.